Takwimu za sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2022 inaonyesha kwamba idadi kubwa ni vijana. Zaidi ya asilimia 70 ya wakazi ambao wanaishi Tanzania kwa sasa ni vijana, na hii ndio imenileta maeneo haya ya Tip Top. Hii ni Manzese, lakini kitu hasa kilichonileta hapa ni kama ilivyo ada ya kipindi cha Nondo za Kijiweni, ni kufika mahali ambapo jamii inakusanyika na kuweza kufahamu kutoka kwao kuhusiana na ufahamu wao, lakini na maoni yao na mitazamo yao mbalimbali kuhusiana na masuala tofauti tofauti ambayo yanaendelea katika jamii yao. Lakini kitu hasa ambacho kimenileta hapa, nilikuwa nataka nifahamu kutoka kwao, je, umri sahihi wa kujitegemea ni upi? Kwa sababu kama tunavyojua umri wa ujana ndio umri wa kujitafuta, kuanzisha familia, kuangalia mambo ya biashara, ujasiriamali na vitu vingine vyote kama hivyo. Kwa hiyo twende tukawasikilize na watuambie kwa upande wao, je, kwa mtazamo wao umri sahihi wa kujitegemea ni upi? Na tunafahamu fika kabisa kwamba vijana ndio taifa la kesho. Kwa hiyo twende tukawasikilize. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Karibu. Na nimefika hapa kama ambavyo nashuhudia, koje tuanze na kaka hapa. Oh, seniaje?
Salama kaka.
Ah, kwema bwana. Wewe unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Mimi ni mkazi wa hapa pa Dar es Salaam, mimi naitwa Ali Saleh Makusi.
Ah, okay. Sasa Ali, kitu ambacho kimeleta hasa hapa kijiweni kwenu, nataka nifahamu. Hii kitu ndio nikijiuliza. Kwa mujibu wa takwimu za sensa ya mwaka 2022 inaonyesha idadi kubwa ya wakazi ambao wanaishi Tanzania sasa hivi ni vijana. Hivi umri sahihi wa kujitegemea ni upi?
Umri sahihi wa kujitegemea. Kwa sababu umri sahihi wa kujitegemea kama sisi wengine tukotokea 18 mpaka 22. Ndio tunaanza kujitegemea, tunatoka kwa wazazi wetu. Lakini umri wa sasa hivi wa vijana wetu wengine mpaka 17, 15 huwa wanatoka manyumbani kwa wazazi wanaenda kujitegemea kwa mambo mengine. Lakini kwa sisi, kwa umri tunatokea sisi 18 mpaka 22 ndio tumeanza kujitegemea si wengine. Yeah.
Labda unirudishe nyuma kidogo, zama zenu hizo, hali ilikuwaje pale ambapo mtu kwa ukitaka kujitegemea ilikuwa mnachukua hatua gani? Labda kusema bwana, mimi sasa hivi nataka kuanza kujitegemea.
Hatua ni zile zile, umemaliza masomo, unaangalia maisha yako vipi, na unabidi unauliza wazazi, bwana mimi hapa nataka nitoke sasa, wazazi wangu. Na kwa wazazi wetu kitambo, ukitaka kutoka lazima uage. Huwezi ukaondoka tu kama sasa hivi unavyoondoka, naenda kupanga sehemu fulani. Hapana. Lazima unatoka, bwana wazazi wangu mimi niko sehemu fulani, naenda kujitegemea. Kwa wazazi wako watakizi, bwana sasa hivi nikajitegemee au sasa hivi kwanza tulia kwanza hapa hapa. Sawa bwana. Katika miaka 18 mpaka 20, 22 huko. Yeah.
Kuna muda ulikuwa unaweza ukawa unaomba kujitegemea lakini mzazi akasema hapana, baki kwanza.
Hapana, bado kwanza. Yeah. Katika zama zetu zilizotokea sisi. Lakini za sasa hivi mtoto akitoka kwenda kujitegemea anatoka, ndo kama mambo mengine kama hao watoto anakuwa sasa anataka ya juu kuliko
Hivi ukijaribu kuangalia kwa umri ulioishi, umeishi, umeona mengi, au sio? Hivi tofauti kati ya vijana wa zamani na sasa katika swala zima la kuanza kujitegemea, tofauti yao labda ni ipi? Wapi wana mwamko sana kuamua kujitegemea kati ya vijana wa zamani na sasa, ukilinganisha kadri ambavyo unaona jamii jinsi inavyoenda?
Ni sasa kipindi hiki ndo wana mwamko sana kujitegemea, kwamba kwa sababu anapoamua lake mzazi mwenyewe anakuwa yuko chini ya mtoto. Mtoto anapoongea kwa sababu mimi nataka kwenda kujitegemea, mzazi hana la kusema kwa watoto wa sasa hivi. Lakini kwa sisi tulipotokea naambiwa kabisa kwanza subiri hapo, sisi tunapokuona kwanza bado.
Lakini tumeona baadhi ya vijana na imekuwa ikisemekana kwamba hawataki kujitegemea, yani yupo radhi akae tu nyumbani.
Mimi niko hapa hapa mpaka mama anifukuze au baba anifukuze. Wapo ndio, na ni wengi tu sasa hivi. Hawa ni yaani asilimia katika asilimia 100, asilimia kama 35 au 40 ndio wanapenda kwenda kujitegemea. Lakini asilimia kama hizo 60, yani wengi wanapenda maisha ya kuletewa. Sasa maisha ya kuletewa sio. Sisi wengine hatujazoea maisha haya ya kuletewa.
Lakini unahisi labda nini kinasababisha kwa mtazamo wako, jinsi ulivyoona na namna ambavyo unashuhudia mambo katika jamii?
Malezi.
Isho malezi.
Malezi.
Malezi yanafanyaje sasa?
Malezi kwa wazazi wetu huwa sasa hivi wazazi wa sasa hivi kumbatia sana watoto. Kwamba mtoto atakisema bwana mimi leo nimechoka siendi shule. Nadhani hapo sijui hata kama kusonywa atasonywa, hawezi kusonywa. Ataambiwa umechoka basi kaa pale. Lakini malezi sisi tukotokea na kukumbatiana. Unapokosea basi unarekebishwa hapo hapo. Lakini vijana sasa hivi kama walivyokuwa wanaongea wazee wetu zamani, usiporekebishwa na wazazi wako basi urekebishwa na ulimwengu. Basi wao wanataka kurekebishwa na ulimwengu.
Kwa hiyo labda hapo kwa ushauri wako, nafasi ya mzazi katika kumlea sasa mtoto wake ili ajitegemee ni ipi?
Kufuata mila za nyuma.
Kufuata zilikuwepo ambazo alizotokea yeye mzazi, ndio abidi sasa amfuatishe mwanae zile zile.
Ambazo zilikuwa ni kitu gani ambacho mzazi wako awe ni baba au mama alikuambia kuhusu kujitegemea na hutakisahau, ungependa kushare nasi sasa hivi tukisikia?
Alisema, mwanangu, unapokwenda cha kwanza tamaa achana nazo. Unapokwenda huko usimheshimu mtoto, mheshimu mkubwa, mheshimu mzee, mheshimu kijana, basi watakuheshimu nawe utaheshimika. Yeah.
Na huo ushauri umekusaidia mpaka leo hii?
Mpaka leo hii naishi kama hivi unavyoona, naishi na wazee, naishi na watoto, naishi na vijana, yani mpaka na familia yangu sasa hivi. Yeah.
Cha mwisho labda, kuna kijana ambaye sasa hivi anatutazama lakini bado yupo nyumbani ana sita sita kwenda kuanzisha maisha yake binafsi. Wewe una neno lipi la kumwambia na ushauri upi wa kumpa?
Asiogope, kama anapata sehemu ya kazi akafanya kazi, angalie maisha yake atakuwaje, na yeye apate mtoto, naye apate kuitwa baba kama alivyomuita baba babake. Yeah.
Okay, shukran sana ise.
Asante sana.
Au sio? Naam. Lakini pia nipo na kaka hapa. Oya brother, ni aje?
Hakika mwanangu.
Shwari kabisa. Okay. Bwana, wewe unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa hapa Tip Manzese hapa, na jina langu naitwa Mikdadi aka Champion.
Umemsikia mchangiaji aliyepita, lakini mimi ningependa kusikia kwako.
Tuseme inategemea na familia. Inategemea na familia. Unaposema umri wa kuanzia miaka 20 ndio ujitegemee, miaka hiyo kuna wengine wanasoma. Unaposema miaka 25 kuna wengine wanasoma. Unaposema miaka 18, 20 kuna wengine wana watoto tayari washaanza kujitegemea. Kwa hiyo kikubwa inategemea na familia unayotoka.
Hivi kujifunza kujitegemea hivi kunaanzia shuleni au nyumbani?
Kujifunza kujitegemea kunaanzia nyumbani. Kunaanzia nyumbani kwa sababu shule utaenda, mwisho wa siku utamaliza. Kila mmoja baba mama anakwambia huyu kashamaliza shule, kwa hiyo sasa hivi anaanza kutafuta maisha yake.
Kwa hiyo kujitegemea kunaanzia nyumbani na sio shuleni.
Kunaanzia nyumbani. Kujitegemea kunaanzia nyumbani. Mambo ya shule hayo ni mambo mengine kabisa.
Wewe wazazi wako walikufundisha namna ya kujitegemea?
Wazazi wangu mimi hajanifundisha. Sema tu kutokana na maisha ambayo nilioishi kule, dakika za mwisho mzazi wangu tu aliniambia kwa bwana jinsi ya kuishi na watu basi, kwa sababu hata kazi niliyoanza sijatafutiwa na mzazi wangu. Mimi mwenyewe tu marafiki zangu, mwisho wa siku nikaja kudondokea niko hapa. Mimi mwenyewe nilijiongeza sema kitu nilichoshukuru kwamba baba yangu kanilea katika mazingira mazuri, umeona sijawa mwizi, umeona sijawa mdokozi dokozi. Hicho ndio kitu ambacho ninachojivunia mpaka umri huu niliokuwa nao sasa hivi. Yeah.
Nitarudi kwako, nakuuliza swali moja. Inasemekana na imekuwa ikiripotiwa, ikisemwa, ikichapishwa kwenye mitandao na sehemu zingine kwenye jamii, tunaona kwamba kuna baadhi ya vijana wengi wanasuasua kwenda kujitegemea. Yaani mtu anakaa kwao, mwingine unakuta mpaka inafikia kipindi mpaka anaambiwa sasa anafukuzwa ndo anaenda kujitegemea. Unahisi labda nini kinasababisha wengi wanasita kwenda kuanza kujitegemea hasa kwa vijana?
Ambaye anasita kujitegemea ana sehemu ya kuegemea. Yaani ukimwona mtu katika kujitegemea anafanya kusukumwa hivi, bwana nenda kafanye hiki, nenda kafanye hiki, kafanye hiki. Huyo ukimwangalia kwa upande wa pili kuna sehemu ya kuegemea. Yaani lazima kuna sehemu kama hana nyumba ya ulisi, lazima kutakuwa na sehemu ya kuegemea kwamba hata kama nisipofanya kazi lakini nikifika hapa natulia na maisha yangu yanaendelea. Kuna wengine ambao yani hana kitu chochote. Huyo sasa ndio mkuta mwisho siku anauza karanga, anauza mayai, anafanya hiki, anafanya hiki, kwa sababu anajua kabisa bila kufanya hiki siwezi kula, wala siwezi kuvaa, wala hata nikiumwa siwezi kufanya jambo lolote.
Hivi kujitegemea ni mpaka uwe kidogo na mazingira magumu, kwani kwenu mkiwa vizuri si ni muhimu pia kujitegemea?
Sasa kwenu ukiwa kwenye maisha mazuri kwenu, ndio hapo sasa ndio inafikia hatua kwamba kujitegemea inafika mpaka miaka 30, kwa sababu miaka 20 ukipiga mahesabu ya karibu, kama kwenu kidogo mna unafuu, ina maana wewe utasoma, utafika chuo, utafanya hiki, utafanya hiki. Miaka 25 utakuwa bado uko chuo. Umeona? Kwa mpaka unafika miaka 26 inakuwa bado hujaanza kazi, unakuwa bado upo nyumbani. Kujitegemea mpaka upate kazi. Yaani katika familia ya hali ya kawaida. Yaani ule ukawaida unakuforce wewe utafute hela. Yaani ule ukawaida wewe wa nyumbani unakuforce utafute hela. Na bila kutafuta hela ndio mwisho wa siku ndio hawa vijana wetu tunawaona mwisho wa siku wanakuwa wezi, wanakuwa hiki, wanakuwa hivi, wanakuwa hivi. Kwa hiyo yani ule uhali wa kawaida wa nyumbani ndio unakuforce wewe mpaka uanze kujitegemea mapema.
Wewe sasa una neno gani kwa yule mtu ambaye sasa hivi ambaye bado labda shule labda kashamaliza shule yupo, lakini Bado anasuasua kwanza kujitegemea, maana lazima uchukue hatua, haiwezi katokea tu miujiza, lazima uamue. Wewe una neno gani la kumtia moyo na kumwambia kuhusiana na swala zima la kujitegemea? Una kipi cha kumwambia?
Mimi kitu ambacho ninawashauri wale ambao washamaliza shule, wapo tu nyumbani, watafute njia mbadala, umeona, waanze kutafuta hela, kwa sababu kama una uhakika, yani kama wewe future yako ndio imeishia hapo hapo, yani mawazo yako ndio yashaishia hapo hapo, kwamba ushamaliza shule, umeona huna sehemu ya kwenda, basi anza kutafuta hela mapema.
Kwa shukrani sana Mikidadi, lakini naona nipo kuna kaka wengine, labda ni sogea hapa nizungumze naye hapa. Labda nije tuko hapa hivi, nikae kwa hapa hivi kidogo tubanane hapa fresh. Nafikiri tunaweza tukaenea hapa kidogo, au sio? Habari za hapa?
Safi kabisa.
Poa, wewe unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Mimi naitwa Saidi Hassani Soloa.
Okay. Sawa, wewe ni mkazi wapi?
Wa Tip Top.
Tunazungumzia kuhusiana na ishu ya kujitegemea. Labda nikuulize kwa upande wako.
Umri wa kujitegemea, kuanza kujitegemea ni hauna umri maalum.
Kwa nini?
Kwa sababu kijana akishaanza kufika miaka 20, ina maana ni mtu ambaye anatakiwa ajitegemee. Lakini kutokana na mazingira yetu, unaweza kwa miaka 20 umefika na huwezi kujitegemea, na mwingine anaanza kujitegemea kabla ya hapo kutokana na jinsi alivyotoka kwenye familia yake. Kwa sababu kuna mtu mwingine ana wazazi baba na mama, kuna mtu mwingine analelewa, yani labda analelewa na wajomba, ushaelewa, anachukuliwa huko, labda akachukuliwa na miaka 5 4, na unamkuta babake kafa, mamake kafa, yuko yeye mwenyewe. Mwingine anajiongeza mwenyewe, anaanza kutafuta maisha yeye mwenyewe, anajua kabisa mimi hapa nalelewa.
Lakini kwa upande wako ni kitu gani hasa, ni umri gani sasa ambao uliamua kabisa hapa unaanza kujitegemea kwa kumbukumbu zako?
Mimi nimeanza kujitegemea muda mrefu. Mimi nimefika kuanzia miaka kama 21 mimi nimeanza kujitegemea.
Swala la kujitegemea, hivi unafundishwa shuleni au na mzazi?
Hilo lile ufundishwi. Unaangalia mazingira uliokuwa ulipo. Ukisha kuna sehemu zingine ukikaa unaona kabisa hapa mimi natakiwa nijitegemee. Na kuna sehemu zingine ukikaa huwezi kuwa, unaona kabisa hapa mimi si hapa muda wa kujitegemea bado. Sababu kuna Kwa mfano unaweza kwenda nyumba zingine asubuhi ukiamka vitu vyote unapatiwa, mchana unakula, usiku unakula.
Kama vipi?
Sasa unakuta familia zingine muda huo ukishafika labda miaka 15 16 hivyo vitu hamna. Sasa wewe mwenyewe unajiongeza, akwambii mtu sijui uza machungwa sijui nini, wewe mwenyewe unaanza bwana, ngoja ninunue mapeasi nianze kuuza barabarani nipate hela ya kula.
Lakini inasemekana pia kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamefikia ule umri, utakuta amemaliza shule, hasa vijana, unakuta kashamaliza shule lakini bado ana sita sita kwenda kujitegemea. Ule bwana, hisi nini kinasababisha mtu anaona bwana, mimi nitaweza kweli?
Huo uoga wa mtu, kwa sababu maisha ni kupambana. Mtu anatoka hapa anaenda Uholanzi wakati hana baba hana mama, anaenda kupambana, yani yule anatafuta maisha, yani ule uoga wa mtu. Lakini mtu ukishakuwa mwanamume au mwanamke ambao ushafikia umri wa kujitegemea, unataka upambane. Yani maisha ni kupambana.
Ni kitu gani kuhusu kujitegemea ambacho alikwambia labda mzazi wako au yule mtu ambaye unamheshimu alikwambia kitu fulani, ushauri alikupa kuhusu kujitegemea ambao utausahau, unaweza ukashiriki na sisi pia ukatuambia hilo neno ambalo unalikumbuka pale kuhusu maisha ya kujitegemea. Uliambiwa nini?
Yani mzee kitu cha kukwambia kabisa kwamba mimi ni mzazi wako, uishi na watu vizuri, sababu huko unakoenda au na sehemu zote unazoenda ukaishi na watu vizuri. Na kweli mtu kutoka hapo unaweza kwenda mikoani, ukaenda wapi wapi, unaishi watu vizuri, basi ndio huo ndio uhusiano mzuri.
Huo ushauri umekusaidia vipi mpaka sasa ulipofika?
Mpaka sasa hivi ndio maana hamna mtu yote aliyoninyanyasa, kwa sababu mimi nikienda sehemu nakubalika sehemu zote.
Sawa, unamwambia vipi sasa yule kijana ambaye yuko mtaani anakuangalia sasa hivi labda kwenye televisheni kuhusiana na kuanza kujitegemea? Una neno gani la kumwambia au ushauri wa kumpa?
Kujitegemea, aangalie familia yake jinsi alikotoka. Akiona familia yake kidogo iko chini sana, na yeye ajitahidi kujitegemea haraka haraka. Lakini akijiona kama familia yake iko kidogo vizuri, basi aambie wazazi wamfanyie mipango ya maisha, kwa sababu kuna familia zingine wanaweza kupangia mpaka mipango yenyewe ya maisha.
Okay, sawa, shukran sana ise. Naam, lakini nipo na kaka hapa. Ni aje ise?
Bwana poa, mambo vipi?
Poa, wewe unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Naitwa Omari Mayunga, ni mkazi wa Papa Manzese Tip Top.
Tunazungumzia issue ya kujitegemea. Labda kwa mtazamo wako, Hivi umri sahihi wa kuanza kujitegemea ni upi kwa mtazamo wako?
Maisha ya kujitegemea hayana umri yani. Kwanza cha kwanza maisha hayana formula kutokana na familia nyingi za tunazoishi. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo maisha kwamba tunasema kwamba hayana formula kwa sababu familia zinatofautiana. Umeelewa eh? Kama familia zinatofautiana, kwa hiyo tunasema maisha hayana formula. Sababu wewe unasema miaka 18 unasema najitegemea. Kuna mwingine miaka 18 yupo shule. Umeelewa? Miaka 20 unasema najitegemea, kuna mwingine anakuambia bado yupo shule. Kwa hiyo kutokana na maisha tunavyoishi, yaani tulivyotofautiana maisha, ndio tunavyosema kwamba si wengine hatuna umri maalum wa kujitegemea.
Wewe umekulia mjini au kijijini katika makuzi yako?
Makuzi yangu mengi nimekulia mjini.
Katika maeneo ambayo umekulia, wewe ulifundishwa ishu ya kujitegemea?
Sijafundishwa ila nilijifundisha kutokana na maisha niliyokuwa naishi. Sababu mimi nimelelewa na bibi. Unajua kuna familia zingine zinatoka kwamba zinaishi hapa hapa mjini kwamba chai ipo lakini vitafunio kujitafutia. Sijui unaelewa eh? Kwa hiyo maisha yanakuwa yanatofautiana. Yaani inabaki hapo kwenye maisha kwamba yanatofautiana.
Katika malezi ambayo umeyapitia? Labda nikuulize kitu kimoja hivi, kujitegemea mtu unaweza ukafundishwa au unajiongeza tu mwenyewe?
Huwezi kufundishwa maisha ya kujitegemea. Maisha mwenyewe atakapokupiga ndio utajua kama nifanye nini.
Mpaka upate funzo ndio utajiongeza.
Utakapopigwa na funzo ndio utajua kama utafanya nini. Kwa sababu wewe ukategemea wazazi na wazazi wakafa. Je, atakusaidia nani? Kwa hiyo mwenyewe utakapojiongeza na akili yako ndio utajitegemea, utaweza kujitegemea.
Ni ushauri gani ambao uliwahi kupewa katika maisha yako kuhusiana na kujitegemea ambao huwezi kusahau mpaka sasa?
Ni kuishi na watu vizuri. Usimdharau mtu yote usiyemjua katika dunia hii, yani sio hapa tu. Kokote kule, mtu yote usiyemjua usimdharau. Na heshimu kila mtu, kaa na kila aina ya mtu. Ingawa binadamu wanatofautiana, lakini hivyo. Unayemuona huyu una faida naye utakaa naye, unamuona kuna wengine marafiki wengine hawana ushauri mzuri, wengine wana ushauri mzuri, hivyo wanatofautiana.
Yeah, shukran sana. Labda wewe una ushauri gani wa kumpa yule kijana ambaye sasa hivi bado hajaanza maisha ya kutegemea? Una kipi cha kumwambia yule ambaye hajaanza bado kujitegemea?
Anatakiwa mke afungue akili yake kwa sababu maisha hayana formula. Yaani asige vibaya, aige vizuri vya watu wanajitegemea.
Okay, shukran sana. Naam, na kama tu ndo unafungulia tu runinga yako, kipindi hewani ni Nondo za Kijiweni na nimefika hapa Tip Top, hapa ni Manzese, na nia na madhumuni ya kufika hapa ni kuwasikia pia kwa wakazi ambao wanapatikana katika eneo hili. Je, umri sahihi wa kwanza kujitegemea ni upi? Na tunawasikiliza na pia tuendelee kuwasikiliza wengine ambao wako hapa na tuweze kufahamu pia kwa upande wao. Wanaitwa nani na ni mkazi wapi?
Mimi naitwa Abu Rashidi, niko Tip Top hapa, ndo mishemishe zangu ziko hapa.
Wewe kwa mtazamo wako ni umri upi sahihi wa kwanza kujitegemea kabisa?
Nilipomaliza shule tu nilikaingia zangu town kama hivi, nikatoka kijiji huko, nikaingia zangu town kama hivi, nikaanza mishemishe zangu za hapa na pale, mpaka sasa hivi nipo kwenye harakati zangu, yani nafanya mimi mwenyewe kama mwenyewe.
Wewe umekulia katika mazingira ya kijijini.
Mimi nimekulia kijijini.
Vipi kule kijijini huwa mnafundishwa kujitegemea?
Kufundisha kujitegemea kupo, ila na wewe mwenyewe unatakiwa ufanyaje? Ujiongeze yani.
Wanasema kwamba hamna jambo rahisi. Ni changamoto gani ambazo unazipitia pale ambapo ndo umeanza tu kujitegemea?
Changamoto zipo nyingi. Kuna changamoto ya kwanza kabisa yani, na unapoambiwa yani kwamba bana kesho kodi yako inaisha, afu uelewi chochote, afu ndo kodi yako inaisha kesho.
Sasa kuna kimoja ambacho nilikuwa nataka nikuambie. Mwaka huu kuna mambo mengi ambayo yatatokea. Lakini mojawapo jambo kubwa ni swala zima la uchaguzi. Wewe unatoa wito gani kwa vijana wenzako kuhusiana na kushiriki mchakato huu muhimu ambao utatupatia viongozi?
Bwana, kwa jambo hili mimi cha muhimu kabisa kwanza bwana, tuangalie kiongozi anayetufaa. Cha kwanza kabisa kumwangalia kiongozi anayetufaa, sio wale viongozi wa kutoa bwana kuna 10,000 10,000. Ni kwamba yani wanatupiga juu kwa juu, yani ili tuweze kumchagua tena kama ni yule yule. Sasa mimi bana, mimi uongozi wa kivo mimi siutaki uongozi, japokuwa hata kama niko wa chini sana, ila habari ya kusema bwana kuna 10,000 10,000 sijui nini tutawapitishia. Hiyo hapana. Tumchague kiongozi aliyo sahihi wa kuweza kutusaidia.
Sawa, shukrani sana bana. Poa, ila niko na kaka hapa. Kwa sasa ni aje?
Safi safi mzee.
Swali sasa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Mimi naitwa Hamisi Kibodi, ni bondia wa kulipwa hapa Tanzania.
Bondia wa kulipwa.
Tanzania.
Hivi umri sahihi wa kuanza kujitegemea ni upi kwa mtazamo wako?
Umri wa kujitegemea hauna umri sahihi. Sema ni changamoto zinazokuja katika familia Na sasa hivi kuna vijana wengi wadogo tu wajitegemea kimaisha yao kutokana na changamoto za life ya maisha na familia ambazo tunazotoka. Ipo hivyo.
Wanasema hamna kitu rahisi duniani. Katika maisha yako ya kwanza ulipoanza pale kujitegemea, ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo pale po ulipoanza tu kujitegemea?
Changamoto ni nyingi kwa sababu mimi sio mzaliwa wa Dar. Mimi ni mzaliwa vijijini huko. Nimetokea vijijini. Kwa hiyo nilipokuja tu mjini, kwa hiyo changamoto nimekutana na vijana wale ambao weziwezi vibaka nini wamenikimbiza sana. Harakati za pale pale mpaka mimi nilipata changamoto za kuanza kucheza boxing, kuingia katika mchezo wa ngumi, ndio kuanza kujulikana na wauni sasa wakaanza kunikubali na kuniheshimu mpaka leo unavyoniona.
Hivi kujitegemea unajifunza au unajiongeza mwenyewe?
Kujitegemea sio kujifunza. Kujitegemea unajiongeza kutokana na hali na mazingira ambayo unaoishi. Ndipo pale unapopata akili na upeo kwamba kuanza kujitegemea kutokana na mazingira pale unapofikia au unapoishi na mazingira ambayo unayaona. Ndio unapata wewe akili ya kujiongeza kwamba hapa mimi nitakiwa nianze kujitegemea.
Kwa mazingira fulani yakiwa unayotasha utabweteka.
Lazima uboteke kwa sababu hata kama unakaa kwenu, kuna watu wanakaa kwao lakini wanajitegemea kwamba wanafight, wanatafuta hela, anarudi kwake, analala, anaishi maisha mengine anaendelea. Lakini kuna mwingine anaishi kwao lakini ile akili na upeo wa kwenda kutafuta ana sababu anajua mimi niko nyumbani nalala bure, naamka, nakula masaa 24, kwa hiyo niende nikatafute hela ya nini? Kwa hiyo atalala, ataamka, atalala, ataamka, ndio hivyo maisha yanaenda.
Sawa, kuna mwingine ambaye ameamua aanze kujitegemea. Hivi kuna tatizo lolote kama ukijaribu kujitegemea afu ukafeli ukaamua kurudi nyumbani? Kuna tatizo lolote kurudisha mpira kwa kipa?
Hiyo ni hiyo kwamba kuna ile kwamba unatoka vijijini au unatoka sehemu kwa wazazi. Kwamba kwa sababu kuna wengine wana wazazi, wengine hawana wazazi. Lakini kuna mwingine anatoka familia ya wazazi kwamba anamuaga baba, mama, ndugu wale kama kikao fulani, bwana baba, mama, baba, kwanza sasa hivi naona umri wangu ushafikia hatua kwenda kujitegemea, lakini sasa hivi mimi naenda mkoa fulani au naenda sehemu fulani kwenda kule kufight kwanza kuangalia maisha yapo vipi. Ila then maisha hapo nitapoona bad life, yani maisha yashakuwa magumu kwangu, ni changamoto ninakuwa nyingi, basi nitarudi nyumbani kwanza maisha mapya. Kwa hiyo ni ipo katika maisha ya kujitegemea.
Unatoa wito gani sasa kwa yule ambaye anakutazama sasa hivi na bado hajaanza maisha ya kujitegemea? Una kipi cha kumwambia na kumtia moyo kuhusiana na masuala zima ya kujitegemea?
Kuna vitu vingi tu, ila nawapa changamoto tu vijana wenzangu na watu wengine ambao wanaotutizama na wanaotusikia. Kwa kujitegemea lazima ulazima wake unakuja vipi? Kwa sababu wazazi wanakuwa na umri unazidi kusogea, kwa maana baadaye nguvu zitaishiwa. Je, kama zitavoishiwa wazazi na watoto wanao, wao wazazi watawategemea nani kama sio watoto? Umeona? Sasa watoto wakisema labda wabweteke, wafikia umri fulani mpaka na wao wafikia umri wa kuzeeka, na mzazi naye kazeeka, nani atamsaidia mwenzake? Kwa hiyo itabidi wa vijana wenzangu waanze kujitegemea, waanze kufungua upeo wao na ubongo wao, kwanza kutafuta. Sio kutafuta kwa tamaa, kutafuta kwa jasho, kutafuta kwa halali, kwa njia za halali. Kwamba unajua mimi nimepata hichi kwa jasho langu, ipo siku na mimi mzazi wangu akichoka, namsaidia kwamba kachoka yeye ananitegemea mimi na mimi nimsaidie. Kwa hiyo zile changamoto kujitegemea ni lazima, kwamba tutawasaidia wazazi na tutawasaidia watoto zetu, kwa sababu zenyewe tutakuwa na watoto na wazazi watazeeka. Umeona? Kwa hiyo ina maana lazima kuanzia sasa hivi vijana mpate changamoto za kujitegemea, kwanza kutafuta maisha, kwanza kujua kutafuta hela kwa halali, kwa njia ya jasho.
Shukrani sana, lakini nimalizie, naona kuna kaka hapa, labda nimalizie naye hapa, labda nimfuate popote hapo alipo. Hapo hapo ulipo mzee. Oa ni aje? Oa shwari. Oa kwema. Unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Mimi naitwa Saidi. Mimi kwetu na nimezaliwa sehemu za Mwanza.
Wewe Mwanza. Wewe Mwanza kule mwenyeji kabisa.
Mwanza mwenyeji kabisa.
Kwa hiyo Mwanza wewe kwa sababu kuda umekuja lini huko?
Da, nimekuja mwaka jana.
Mwaka jana. Kwa hiyo hapa mjini mimi nakupoteza wewe mgeni kabisa.
Hapa sio mgeni sana, mimi mwenyeji.
Sasa mimi si nimekuja muda mrefu, wewe si juzi.
Mimi sio juzi tu mimi.
Kwa hiyo mimi nikupeleka Kariakoo wewe sina kupoteza.
Hamna kunipoteza hata kunipeleka nani, hata kunipeleka Mwananyamala mimi naweza nikanani, naweza nikakupoteza wewe.
Unajua mitaa yote. Sawa, lakini sisi tunazungumzia hapa, nimekuja hapa. Tunazungumzia swala la umri sahihi wa kuanza kujitegemea. Wewe una neno gani la kumwambia kuhusu kijana ambaye yupo nyumbani anahofia, ana sita sita kujitegemea? Una neno gani la kumwambia kuhusu kujitegemea?
Kwa mimi hapa na neno gani la kumwambia kijana? Mimi nawaambia vijana wenzangu watafute hela za halali, wasije wakatafuta hela za wizi. Mbona hapa mjini najua dai imeshaharibika.
Watu wengine wanakaa kiwiziwizi, kibaka kibaka.
Lakini wewe vipi kutana nao unawashauri bwana tutafute kwa halali?
Waachane na hiyo kazi. Wengine wanakuja kutafuta, kama mimi nakuja kutafuta hapa, unaona wengine wa hii hapa. Wamenipiga juzi kati hapa hiyo. Wakanitolea kela. Ndio maana mimi nasema kwamba mimi natafuta hela za halali.
Okay. Labda cha mwisho tu, mwaka huu kutakuwa ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Itapofika mwezi wa 10, Watanzania wote ambao tumetimiza umri wa kupiga kura na kujiandikisha, tutampigia kura rais, wabunge na madiwani na kuchagua viongozi ambao watatuongoza. Uone neno gani la kuambia vijana wote kuhusiana na kuwa tayari kushiriki katika uchaguzi huu muhimu? Neno gani la kuambia?
Mimi na neno la kumwambia tumpe kula mama yetu. Tumpe kula mitano tena.
Basi shukrani sana Ngosha.
Haya, poa.
Haya, poa. Na mtazamaji wa TBC1, mpaka kufika hapo ndo hatuna la ziada. Ni mwisho wa kipindi cha Nondo za Kijiweni, na nilifika hapa Manzese Tip Top ili tuweze kusikia kwa wachangiaji ambao wanapatikana katika maeneo haya, na tumeweza kusikia kwa wakazi ambao wanapatikana hapa, na kitu hasa ambacho kimenileta leo hapa ni nilikuwa nataka nifahamu kutoka kwao, je, umri sahihi wa kuanza kujitegemea ni upi? Na tumesikia mengi kutoka kwa wachangiaji ambao wameshiriki katika kipindi cha leo. Wapo baadhi ambao wamesema kwamba maisha kuanza kujitegemea hayana formula, unaweza kuanzia popote na chochote kile ulicho nacho. Ni muhimu tu kuchukua uamuzi sahihi kwamba sasa nataka kuanza kujitegemea. Lakini pia wakagusia swala lingine kama la malezi na mazingira, kwa namna moja au nyingine yanaweza akasababisha ile umri wa kuanza kujitegemea mtu uchelewe. Lakini yote juu ya yote, wamesema kwamba ni muhimu pale ambapo unaamua kufanya hivyo, basi ufikie hatua hiyo na uanze mara moja. Mimi ni David Geke, na kama ilivyo ada, nyuma ya kamera nilikuwa na Ahmed Mbaraka, bila kusahau Oliver Kubaga. Mpaka kipindi kingine, endelea kutazama vipindi vinavyoendelea ndani ya TBC1.